Tazama jinsi mama wa Diamond Platnumz, Mama Dangote, alivyoshtusha mashabiki ama alivyowapa pressure ama alivyowafanya wazidi kuwa na maswali juu ya Diamond Platnumz, wengi kufikiria pengine afya ya Diamond Platnumz kwa sasa haiko vizuri ama kuna habari nyingine tofauti kabisa kwa sababu ya kitu ambacho yeye mwenyewe Mama Dangote amekiposti. Unaelewa, moja kati ya story kubwa ambayo ilikuwa ikitrend sana kwa siku ya jana ni kuhusiana na afya ya Diamond Platnumz pale ambapo alionekana yuko hospitali. Na hali yake kwa kweli ilikuwa kidogo ni serious kwa sababu pale alikuwa ni madrip yale, unamwona hata anajaribu kuongea lakini ni kwa shida. Kwa hiyo wasiwasi ukawaka juu ya mashabiki, japokuwa kuumwa ni kitu cha kawaida kwa binadamu, hakuna mtu ambaye hasumbuliwi na maradhi. Sema tu mtu msanii kama hivyo ikionekana hivyo alafu yuko hospitali kabisa, unajua bora hata ile onekane unapima tu, unachukua vipimo nini, afya yako kidogo inaonekana ni sawa, unaumwa lakini sio hivyo kama ambavyo Diamond Platnumz aliweza kushare zile video madripu zaidi ya moja, hali yake kidogo ilishtusha watu wengi. Kwa sasa taarifa ambayo wengi sana walikuwa wakiisubiri ni kusikia kwamba Diamond Platnumz anaendeleaje, unaelewa? Yani reaction ya jana watu wengi sana walisema da jamani, hadi Aristote akasema yani ilikuwa wale wote walionipa mialiko ya Christmas leo sitohudhuria kwa sababu bosi wangu anaumwa. Kwa hiyo kuna namna fulani hivi mtu unakuwa na wasiwasi, Diamond, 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 unaelewa? Kwa wengi walitamani kusikia tu kwamba Diamond Platnumz sasa hivi hali yake ni nzuri, hali yake ni shwari, lakini matokeo yake Mama Dangote amezidi kuchanganya watu, Mama Dangote amezidi kuwapa watu maswali kutokana na kitu ambacho amekiposti hapo, ukizingatia yeye ndiye mama mzazi. Ni jambo ambalo limewapa watu maswali ama pressure, naweza nikasema hivyo, kutokana na comment ambazo zinaonekana hapa. Yaani kila mmoja anajiuliza, vipi Mama Dangote? Vipi hali ya Diamond? Mbona unasema hivyo? Mbona hivyo? Kwa hiyo maswali yamekuwa ni mengi. Mama Dangote alichokifanya ni posti ambayo nimeielezea, lakini kwa kuwa nimekutana na comment nyingi sana, nikaona bora nije na hii story hapa na wewe uniambie kwa upande wako unahisi kwa nini mama huyu amefanya kitu hiki. Unafikiri ni kweli kwamba hali ya Diamond si nzuri na ndio maana hapa naongea habari za kurithi ama kupeana vijiti ama ni nini? Mama Dangote aliweza kushare hii picha hapa ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz pamoja na mtoto wake Naseeb Junior, mtoto yule wa Tanasha Donna. Halafu Mama Dangote anasema, Mr. Tom Kaka mdogo leo namkabidhi kijiti cha Wasafi mimi mwenyewe. Yaani anamaanisha kwamba huyu Tom Kaka, huyu Naseeb Junior mtoto wa Tanasha, leo anakabidhiwa kijiti cha Wasafi. Watu wanajiuliza sasa inakuwaje leo hii unasema kwamba unamkabidhi huyu mtoto kijiti? Ni kwa nini anakabidhiwa wakati at the same time ni mtoto, alafu Nillan tayari alishapewa taarifa kwamba ndiye ambaye atakabidhiwa na sio kwa sasa alimwambia kuwa, lakini leo hii Mama Dangote ametumia present tense, yani kwa maana kwamba wakati huu huu siku ya leo anaweza akakifanya hiko kitu. Sasa wengi sana wakawa na wasiwasi kwamba ni unapozungumzia kijiti unafahamu ni habari za urithi hizi, yani ni habari za urithi kwa maana kwamba unapewa kitu ambacho mwenzako alikiacha ili wewe uendelee kukiangalia, na mara nyingi sana huwa wanapewa watoto. Yes, wanapewa watoto lakini kuna wasimamizi ambao wanakuwa wanawasimamia mpaka pale watakapokuwa, kama kwa mfano kwa Zari yule alivyofariki yule baba wa watoto wake, tuliona mali ama urithi kwa sehemu zimeenda kwa watoto wake, lakini kuna Zari ambaye alikuwa akizisimamia kwa sababu watoto walikuwa bado hawako kwenye umri wa kumanage hivyo vitu, lakini yule mtoto alivyotimiza miaka 18 alikabidhiwa sasa kila kitu, japokuwa si kwamba tayari kwa kuendesha kila kitu, lakini ajulikane kwamba wewe ndiye ambaye utawasimamia wadogo zako ama wewe ndiye ambaye utasimamia mali urithi kutoka kwa baba yenu. Sasa hapa huyu Mama Dangote anasema kwamba kijiti leo hii anapewa Tom Kaka ama Nasibu. Huyu hapa akaja akacomment akasema, kwani baba yake kafariki au hali sio nzuri unamtabiria? Kwa hiyo anajaribu kuuliza kwani baba yake ambaye ni Diamond Platnumz amefariki? Huyu anasema Mondi anaendeleaje kwanza? Mbona unaanza kugawa urithi? Na juzi tulimuona amelazwa taabani. Na Zuchu je, unamkabidhi nini? Yani anauliza hivyo, yani kwamba hebu tueleze kwamba kwa hali ya Diamond ikoje? Mbona unaanza kugawa urithi na juzi tulimuona hospitali, leo hii unaanza kuongea habari za vijiti. Zuchu jamani, za Zuchu urithi anaingiaje naye? Kati na mwenyewe Diamond Platnumz siku ile kwenye birthday ya mtoto wake yule Tiffah alisema kwamba sehemu ya urithi wake 50% inaenda kwa watoto, 50% inaenda kwa mama.
ambaye ni Mama Dangote. Yani yeye kwa habari ya mke hajamweka kabisa kwenye sehemu ya urithi. Unaona, yani ameweka kwa watoto 50 50 kwa mama. Yani hiyo ndio urithi wa Diamond Platnumz. Lakini ndio hivyo, wengi wamekuwa na maswali mara baada ya Mama Dangote kuposti hiki kitu kwa habari ya vijiti ama urithi. Jamani, huyu anasema kwani mkubwa anakufa? Mbona maneno mazito? Mnajua binadamu hufa siku tatu kabla ya kifo cha roho kutoka. Ndio maana bundi huja juu ya nyumba ya msiba. Kwa hiyo huyu naye amekuwa na mashaka, anasema mbona kama ni maneno mazito. Unafahamu, hata kama haijaelezewa kivile, lakini mtu anavyoongea hivi alafu siku hizo hizo za karibuni umepata taarifa kwamba mtu huyo anaumwa yuko hospitali, ni lazima tu utafikiria vibaya. Huyu anasema kwani baba yake kashakufa huko hospitali? Anauliza hiyo, yani baba wa huyo mtoto ambaye ni Diamond amekufa. Huyu anasema tunaomba taarifa za mgonjwa wetu kwanza, maana hatuelewi. Huyu anasema kwamba mwenye mtoto alishatamka atamkabidhi Nillan, ila huyu bibi ukimuona hivyo kashakorofishana na Zari. Kwa hiyo watu wanataka taarifa za msiba, wanaona kama mambo ya urithi ni aje, ni vipi sasa, inakuwaje mnatuambia habari za kurithishana kwa muda huu, inakuwaje mnatupa habari kama hizo? Hebu tuambieni ni kitu gani hasa kinachoendelea Mama Dangote mpaka unaongea habari za vijiti sasa hivi, unaongea habari za kurithishana sasa hivi, unaongea habari za nini wakati tunajua Diamond yuko hospitali. Kwa akili ya kawaida ni lazima kweli upate maswali kama hayo, lakini ni kuondoe hofu tu, wala hakuna kitu kibaya juu ya Diamond Platnumz. Pengine Mama Dangote, kwa sababu laiti kama ingekuwepo hivyo, Mama Dangote angepata wapi nguvu ya kuongea hivyo vitu sasa hivi? Kwa huenda ameposti tu, amemkumbuka mjukuu wake, amemmisi Tom Kaka, ameamua kumposti hivyo kwa kuonyesha kwamba yani damu kopi, yani Tanasha Donna ametoa kopi kabisa, ni mtoto ambaye amempa kipaumbele na hakika kuna vitu ambavyo atapewa Naseeb Junior kwa ajili ya kuvisimamia na sio Nillan tena. Kwa hiyo ile na hiyo kitu ambayo watu wengi sana wamekuwa na mashaka nayo, naweza isiwe hivyo na sio inaweza, yani haiko hivyo, kwa sababu ingekuwa ni hivyo basi taarifa zingeshatapakaa jamani. Mbona sasa si watu wanasema mama kama anatabiri hivi, yani mama kama anatabiri. Licha ya mama Diamond mwenyewe siku ile aliposti akasema kwamba kuwa nikupe kijiti. Yeye ilikuwa ni wishing ya birthday, lakini huku huyu akaja amekuja ameandika hivi, na ni kipindi ambacho tunajua Diamond Platnumz hali yake ya kiafya iko nzuri, na ndio maana wengi wamepatwa na wasiwasi. Wewe unahisi ni nini? Nawe umekuwa na maswali kama ya hawa huko kufikiria kwamba huenda Diamond Platnumz hali si nzuri? Achilia komenti yako, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.